Haji Manara na mkewe Zailisa, ndoa yao kiukweli imekuwa ni ndoa ya Instagram. Yaani yale ambayo aliyasema kwenye ndoa yake kwamba hataki masuala ya Instagram, ndo hayo ambayo anayafanya sasa hivi. Kwa hiyo ni vice versa. Sasa juzi nilikuwekea story hapa ya Haji kuweka video ambayo inamuonyesha Zailisa akiwa anamuosha miguu. Sasa leo hii ameweka tena video nyingine ambayo inamuonyesha Haji akiwa anamuosha Zailisa. Kipindi kile ilikuwa ni Zai anamuosha Haji Manara. Sasa hivi ni Haji anamuosha Zailisa, au sio? So ameweka video hiyo kwenye page yake ya Instagram tena na kuandika kwamba mapenzi ni pande mbili ndugu zangu, tuwaoshe na sisi miguu yao na tuwaonyeshe kuwajali kama wanavyotufanyia wao. Wenza wetu ndio raha zetu na ndio usingizi wetu, ila la Masimba Dangote lipa na hii Zuchu osha miguu ya Kizanzibari hiyo, tufunge vilomolomo. Akamtag Diamond Platnumz hapa, na Diamond amekuja kwenye sehemu ya comments ameandika kwamba da, umeniwahi, ndio nilokuwa nakuja kuwaulia nayo hiyo, ila pote lea pote, I'm on my way. So Diamond naye anaenda kumuosha miguu Zuchu. Naye posti kama hivi, kwa sababu Haji Manara baada ya kuposti hiyo video kwenye background unasikika wimbo wa Diamond Platnumz aliowashirikisha Mr Blue na Jay Melody Mapoz. So anasema kwamba na yeye anakwenda kumfanyia kitu kama hiki Zuchu, ili awamalize kabisa watu na vidomodomo vyao, au sio? So ndo hivyo, ndoa ya Haji Manara kiukweli imejua kucheza na Instagram. Yaani jamaa haipiti siku utapishana na posti yake ama ukaikosa posti inayohusu masuala ya mahusiano yake ama ndoa yake. So ni mwendo wa kuposti mapicha picha mpaka mseme, bado hamjasema, au sio? Niambie una mtazamo gani? Unaichukuliaje hii? Unaona ni kitu healthy kwenye ndoa? Kwa sababu alizungumza mwenyewe siku anavyomvisha pete Zailisa kwamba kilichoua ndoa zake zilizopita ni masuala ya mitandao, na akasema hataki kuona pengine Zailisa anadili sana na mitandao ama kuposti ama kujibizana na watu huko social media wakati ambapo wameshaoana. Lakini ndio hicho ambacho anakifanya sasa hivi, wanaposti na Zailisa pia anajibu baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiataki ama kuisema vibaya ndoa yake. Niambie unaonaje kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.